Man ajaza an istiqbali alqiblati, yule ambaye ameshindwa kuelekea kibla, yule ambaye ameshindwa kuelekea kibla. Tuwe makini hapo eh? Man ajaza an istiqbali alqiblati, mwenye kushindwa kuelekea kibla, fa innahu yusalli ala hasabi halihi, hakika mtu huyo ataswali kulingana na hali yake aliyokuwa nayo. Hapa kunaingia safari ya kutumia vipando sasa. Mfano ataira, ndege. Ukiwa kwenye ndege na unahitaji kuswali na wakati wa swala umefika, itakuwaje? Utaswali popote ndege inapofanya nini, inapoelekea, na Mwenyezi Mungu ataikubali swala yako. Au mtu ambaye anasafiri kupitia baharini, meli, jahazi, wakati wa swala umefika na anataka kuswali, atafanya nini? Ataelekea mahala popote ili aweze kuitekeleza ibada ya nini? Ya swala. Huyu ni mtu ambaye ameshindwa kuelekea kibla. Au jalia, wakati mwingine pia mtu ni mgonjwa, yuko hospitalini, kama tunavyofahamu hospitali zetu hizi, mtu amelazwa shekhe, maradhi yake pengine ameparalyze. Allah atuepushe na maradhi haya. Mtu yule amelala kitandani pale, hakuna mtu wa kumsaidia atawadhe, hakuna mtu wa kumsaidia atayama, hakuna mtu wa kumsaidia aelekee kibla. Sasa anaswalija? Yusalli ala hasabi halihi, ataswali kulingana na hali yake aliyokuwa nayo. Lakini leo mtu ikiwa amelazwa hospitali kule, watu wanaacha ibada ya swala inapita, shekhe, atakuja kuswali baada ya kuwa ametolewa wapi? Hospitali. Haya ni makosa shekhe, kwa sababu hata ukiwa mgonjwa bado swala kwako ni wajibu, ni lazima. Kwa hiyo anasema man ajaza an istikbali alqiblati, yoyote ambaye atashindwa kuelekea kibla, fa innahu yusalli ala hasabi halihi, hakika huyo ataswali kulingana na hali yake aliyokuwa nayo. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne: Alhanafiya, yani upande wa Abi Hanifa, walmalikia na upande wa Imamu Malik, wa Shafiia na upande wa Imamu Shafi'i, walhanabila na upande wa Ahmad ibn Hanbal. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadiri lilkamali bin al-Humam al-Hanafi, kitabu nambari 1 ukurasa 270. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri ukurasa ni 224. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 243, wa fil Insafi Lilmardawi kitabu nambari 2 ukurasa ni nambari 5. Al-adillatu min alkitab, tuangalie dalili kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Twarudi pale pale, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Suratul Baqara aya 286. Waqala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fataqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri mnavyoweza kumcha Allah. Hiyo ni Suratu Taghabun aya nambari 16.